Nakukaribisha msikilizaji wangu tena katika sehemu hii hapa, sehemu ya 4 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri itwayo Watatu wa Mwisho. Katika sehemu ya 3 tulikuwa tumeishia pale ambapo Rais Wedu alikuwa ameitwa katika ofisi kulikokuwa na TV kubwa. Kwenye kioo kulikuwa na picha ya ukurasa wa mtu ambaye alikuwa ameweka picha ya mdomo wa mtu akiwa na pini. Picha hiyo ni maarufu sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa hapo. Nyakati zote ambazo watu walikuwa wakifanya mauaji, watu ambao walikuwa wakipinga vitendo hivyo walikuwa wakitumia picha hiyo kupinga vitendo hivi vya kutisha. Kwenye ukurasa wa mtu huyo alichapisha chapisho lenye ahadi ya kuelezea mauaji ya watu 7 wenye ushawishi mkubwa nchini humo ambao walikuwa wametajwa kwenye makala ya mwandishi Marisiana Thomas Mazinge. Pia mtu huyo alikuwa ametoa ahadi ya kuwataja wahusika wote wa mauaji hayo, kwa akisema kabisa wengine wengi wamekufa kutokana na kushindwa kupambana na watatu waliobaki kwenye orodha hiyo. Alitoa masaa 48 kwa rais kumtafuta kabla hajakabidhi faili lote kwa idara ya upelelezi na jeshi la polisi. Kwenye chapisho hilo kulikuwa kuna maswali mengi, watu walikuwa wanataka kujua kwa nini Rais Wedu ahusishwe na jambo hilo. Wananchi walionyesha kuwa na hasira sana. Jambo hilo lilikuwa limeibuka upya kwenye mitandao yote ya kijamii nchini Tanzania. Kama watu wamekuja juu namna hii kabla ya kujua ukweli, itakuwaje siku kila kitu kikiwa wazi? Rais Wedu alikuwa ameongea na nafsi yake huku macho yake yakipitia maoni ya watu juu ya chapisho hilo. Wananchi walisisitiza mchapishaji faili lisikabidhiwe kwa jeshi la polisi. Faili liwekwe wazi kisha wao wangejua nini cha kufanya. Maoni haya yalimkata maini Rais Wedu. Kwani mwisho wa ubaya ni aibu. Rais Evaristo Adinan Wekedu aliona aibu kubwa iliyokuwa inakuja mbele yake. Alitakiwa kumtafuta mtu huyo haraka sana ili wazungumze nini anataka. Tukatumishi hapo msikilizaji katika sehemu ya 3, twende katika sehemu ya 4 ni kujuze zaidi. Mtunzi ni Jiji Daktari ya CR Director na kusimulia kutoka hapa Simulizi Mix ambao ndo waandaji wa simulizi. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, Android application S Mix iko pale Play Store na unaipata mpaka mwisho simulizi bila kusubiri. WhatsApp ni 0677062012. Ni pamoja kujua nini kilijiri katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Watatu wa Mwisho. Unaambiwa Rais Wedu alikuwa amesoma habari hiyo huku akiwa anatetemeka. Hizi zilikuwa ni taarifa mbaya sana kuzipata usiku huo. Jambo hili mkewe aliliona mapema sana. Ndio maana alimpa mbinu kwamba mtafute mtu huyo abadilishane usalama wake na taarifa zote za siri zinazomhusu. Mkewe alishajua mambo atakapo magumu zaidi kwenye kundi hilo, basi siri za rais kuhusika na mambo hayo mabaya ndio itakuwa nguzo pekee kwa watu hao kujishikilia. Alikuwa amechelewa na sasa mtu huyo alikuwa ametoka hadharani na kutaka kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mwili wa Rais Wedu ghafla sana uliingia ubaridi. Alikuwa na amani dakika chache zilizopita, ila hivi sasa hakuwa na amani hiyo tena. Kulikuwa na muda wa masaa 48 tu ya kukutana na mtu huyo, la sivyo jamaa alikuwa anakabidhi faili kwa viongozi wa idara ya upelelezi na jeshi la polisi. Rais Wedu alikuwa anayajua aliyokuwa ameyafanya dhidi ya watu ambao walikuwa wakimzidi hali, ushawishi na ukubwa wa jina ndani ya nchi yake. Wapo ambao mauaji yao yalikuwa yametekelezwa kwa amri yake, wapo ambao walikuwa wamepata vilema vya maisha, wapo ambao walikuwa wamefilisiwa na kila kitu kwenye maisha yao yakiharibika. Hakuwa tayari faili la mambo yote hayo ilifiki kwenye jeshi la polisi. Kwa sasa hivi wasingeweza kumfanya chochote kile, ila wakati wote ambao angetoka madarakani sheria ingekula na sahani moja. Kesi hiyo ilikuwa yake na hukumu ingepigwa juu yake, kwani kinga ya rais kutoshtakiwa ilikuwa ni kwa yule aliye madarakani pekee. Ukishatoka kwenye kiti cha urais, sheria ilikuwa inakufikia na makali yake yanagusa mfupa wako. Tunafanyaje? Huyu mtu atafutwe au tumwache afanye vile anavyotaka? Mlinzi wa karibu na rais alimuuliza Rais Wedu ambaye alishtuka kama mtu ambaye alikuwa amezama kwenye mawazo. Kimwili alikuwa pamoja nao, ila mawazo yake yalikuwa mbali sana na hapo aliposimama. Hakuna haja ya kumtafuta huyu mtu, kwa sababu hata kama mkimtafuta hamwezi kumpata ndani ya siku mbili alizotoa. Mpaka anafikia hatua hii, ni wazi alishajipanga kuto kupatikana kirahisi ndani ya muda ambao anatoa. Ili niacheni mimi, najua namna gani naweza kumalizana naye. Rais alikuwa ameongea wakati anatoka kwenye chumba hicho kwa mwendo haraka. Walinzi wake walimfuata nyuma mpaka alipokuwa ameingia kwenye ofisi yake. Aliomba asiingie mtu kwa sababu anataka kufanya mawasiliano ambayo hahitaji mtu yeyote yule asikie. Alifunga mlango kwa ndani na kusogea ilipokuwa meza yake. Alivuta drawer ya pili kwenye meza hiyo kisha akawa amefunua makaratasi ambayo alikuwa yuko juu, kisha akawa ametoa simu. Aliwasha na kuisubiri kwa sekunde 30 ambazo ilitumia kuwaka taratibu sana. Ndani ya simu hiyo kulikuwa kuna namba moja pekee. Alipiga namba hiyo kisha simu ilienda sikioni. Simu haikuita hata mara moja, ila sauti nzito ya mwanaume ilisikika upande wa pili wa simu hiyo. Nimepata taarifa za kushtua moyo wangu usiku huu. Naona kuna kijana mmoja anataka kunichafua. Hebu naomba uniokoe kwenye hili, nipo chini ya miguu yako.
Rais Wedu aliongea kwa sauti ya chini sana iliyojaa unyonge. Sauti ya upande wa pili ilisikika ikicheka kicheko cha dharau sana. Rais Wedu alikunja ngumi na kuuma meno yake kwa hasira. Hakupenda kabisa kuchekwa anapoomba msaada. Hutaki kuwa na hofu. Huyo mtu anayefanya hivyo atakuwa ni kati ya Dulango au Christopher Butler. Sasa hawa wawili unadhani ni nani ataweza kuwataja kila aliyehusika kwenye mauaji? Simama imara, huu mchezo hautaki mtu mwoga mwoga kama ulivyokuwa wewe hapo namna hiyo. Ngoma ipo fainali. Hapa mwishoni ukicheza tu kidogo tu unakwenda na maji. Mtu huyo alimjibu Rais Wedu ambaye alizidi kukasirishwa na majibu ya mtu huyo. Natakiwa nifanye kitu gani hivi sasa? Kwa sababu nimechanganyikiwa na hiki anachotaka kukifanya huyu mtu. Wewe ndiye rais unayeongoza hii nchi. Acha nchi ichezewe, kwa sababu hata mwenye nchi pia unatikiswa na vitoto vidogo. Unaongea kama mtu mwenye uhakika sana. Una uhakika huu mwanga hautamulika ulipo? Nani ananijua mimi? Mark Melconic anakujua kwa sura na jina lako pia. Hiyo habari unayo? Asina hiyo taarifa, na hata kama atakuwa ananijua basi hawezi kunifanya chochote kile. Mgongo aliniambia Mark Melconic ataua watu wote waliowahi kuwa kwenye kundi la Wanti. Una uhakika unaweza kubaki salama? Nina uhakika wa kubaki salama, na ndio maana mimi nimejificha kwa miaka yangu yote ambayo nimejihusisha na hilo kundi. Hakuna mtu anayenijua mimi ni nani na nafanya nini. Naweza kuwa miongoni mwa watu wako wa karibu zaidi, ila huwezi kunijua. Naweza kuwa mtu ambaye naingia na kutoka kila siku kwenye milango ya ikulu hiyo, ila hata wewe hunijui. Na huwezi kuwathibitishia watu kwamba huyu ndio mimi. Unaona jinsi nilivyo na nguvu? Nikutoe hofu juu ya kitu kimoja tu. Mark Melconic akisubutu kuwaua zaidi memba wa kundi la Wanti, basi sitambakiza hata miguu yake. Atakuwa kilema anayetembelea baskeli ya umeme. Nimebaki mimi peke yangu mwenye nguvu kwenye ile kundi, hivyo ni lazima niwalinde wewe na wenzako. Nitaamini vipi kama naweza kufanya hicho kitu na mtu sijawahi kukuona hata siku moja? Imani inahusisha vitu visivyoonekana. Unanielewa hapo? Basi kama inawezekana, zungumza na huyu mtu asifanye chochote kile cha kunichafua mimi. Nimebakiza miezi 6 tu kwenye utawala wangu. Ili anayotaka kufanya ukatili kwa kazi yangu kubwa ambayo nimefanya kwa muda mrefu. Mkumbushe sio mimi wa kwanza kufanya haya. Watangulizi wangu walifanya pia, lakini walimalizana nao tu vizuri na kwa amani. Nisikilize Mr. Wedu, lakini umekumbwa na mshtuko, hivyo umeshindwa kufikiria kwa ukaribu, na ndio maana unatishwa na hilo chapisho. Kitu anachokifanya yeye ndio njia pekee ya kumtoa kwenye haya matatizo. Hivyo lazima akuweke wewe rehani, kwa sababu anajua fika wewe ndiye ambaye mwenye nguvu ya kuweza kumweka sehemu salama. Usisahau ukienda kinyume na yeye atawafungulia siri idara ya upelelezi na kila kitu kitakuwa kimeharibika. Ndio maana nimekuambia hii ni fainali, hivyo unatakiwa kuwa makini sana. Uzembe wa aina yote ile utagharimu maisha yako na heshima yako pia kama kiongozi wa taifa hili. Kila la heri eh. Upande wa pili wa simu hiyo ili katika Rais Wedu alibaki akiwa ameshikilia simu hiyo. Mkono ulikuwa umejaa jasho. Majibu ya mtu huyo hayakuwa yenye kumpa matumaini. Alizima simu hiyo kisha kama amerudisha kwenye drawer aliyokuwa ameitoa. Akachukua simu yake ambayo aliitumia siku zote. Alipiga namba ya mkewe. Ilipokelewa na maneno matatu tu yalisikika, kisha simu ikawa imekatwa. Niko njiani nakuja. Sauti ya Mazura Wedu ilisikika kisha simu ikakatika. Mkewe alishapata taarifa za chapisho hilo na sasa alikuwa yuko njiani na wahi Ikulu kwenda kumpa kuona namna gani wanaliendea jambo hilo yeye na mumewe. Mchapishaji wa chapisho hilo alijua kuwahenyesha watu wazito kwenye nchi hiyo. Twende upande wa Maziro. Maziro. Ni saa 3 za asubuhi. Bibie Marina Knows alikuwa amemaliza maombi ya asubuhi. Ilikuwa ratiba yake kila siku kabla hajaanza siku alikuwa akiyatumia masaa mawili kufanya maombi, kusoma neno la Mungu na kusikiliza mafundisho kutoka kwa viongozi wa dini. Asubuhi baada ya maombi hayo alisogea dirishani na kufungua ili kutazama nje kwa mara nyingine tena baada ya zawadi ya siku nyingine aliyokuwa ameongezewa kuishi hapa duniani. Alifunga pazia dirisha lake, alikuwa ya ghorofa ya 4. Macho yake chini alikuwa ameona askari zaidi ya 9 wa kikosi cha SARS wakiwa na silaha zao mikononi. Askari wa kawaida zaidi ya 10 na maafisa wengine wa usalama wakiwa wamejaa kwenye hilo eneo. Muda huo magari mawili ya kubeba wagonjwa mahututi yalifika kwenye eneo hilo. Eneo lilikuwa limesimama ni eneo la kuingia kwenye upande wa lifti ya jengo hilo. Alihisi sauti, lakini haikuwa sauti, ulikuwa ni mshtuko wa moyo wake. Hii ni baada ya kukumbuka usiku uliopita SARS walikuwa wako hapo na walikagua nyumba yake baada ya kuhisi ugoko atakuwa na silaha. Haraka sana alikuwa amevaa miwani yake na sweta na raba zake, kisha akawa ametoka. Akajilazimika kutembea kwa mwendo wa haraka. Alifika alipokuwa lifti. Lifti ilikuwa imezuiwa kwenda chini.
Alikasirika sana, ila kwa kuwa damu ilikuwa imeshachemka alishuka kwa ngazi mpaka chini. Wananchi wengi walikuwa wamefunga madirisha yao wakishangaa kilichokuwa kinaendelea hapo chini siku hiyo. Bibi Marina Noz alipotaka kusogea, askari mmoja alimzuia. Kofi zito lilitua kwenye uso wa askari huyo, kisha bibi huyo alivuka uzio wa kamba maalum iliyokuwa imewekwa huku akimnyoshea kidole askari huyo. Askari alitaka kumfuata lakini mwenzake alimzuia na kumshika mkono. Bibi Marina Noz alipita katikati ya askari hao na kuingia mpaka chini lilipokuwepo eneo la kuingia kwenye lifti. Macho yake hayakuamini alichokuwa anakiona. Mbele yake kulikuwa kuna miili ya watu mitano ilikuwa imelazwa sakafuni na kufunikwa kwa mashuka meupe mpaka usoni. Mlango wa lifti ambayo ilisemekana kuwa ni mbovu ulikuwa wazi, na hiyo ndio ilikuwa njia ya kuingia chini kwenye maficho ya Macmillan Cornet na watoto wake. SP Kajoka alikuwa anaongoza kila kilichokuwa kinaendelea mahali hapo. Bibi Marina Noz alitaka kusogea ilipokuwa miili hiyo, askari wawili walisimama mbele yake na kumzuia. Naombeni niwaone wajukuu zangu, naombeni niwaone japo kidogo. Bibi Marina Noz alikuwa ameongea kwa sauti ambayo ilikuwa makwama na machozi yalikuwa yameanza kumtoka kwenye macho yake. Askari hao wawili walishindwa kumzuia mtu akiwa kwenye hali kama hiyo. Mmoja alijikuta akiwa anatokwa na machozi namna ambavyo bibi huyo alikuwa anaomba huku akilia. Alipisha na bibi Marina Noz alisogea na kufunua mwili wa kwanza, hakuwa mjukuu wake. Alifunua mwili wa pili pia vile vile hakumfahamu mtu huyo. Alipofunua mwili wa tatu ulikuwa ni mwili wa Smago. Namna alivyokuwa amelala hapo alikuwa ni kama mzima, ila alikuwa ni maiti na mwili ulikuwa ni wa baridi sana. Alifunua mwili wa nne ulikuwa ni mwili wa Otagi. Naye alikuwa kama mzima ila ilikuwa ni maiti. Alipotaka kufunua mwili wa tano alishindwa na kukaa chini. Aliufunika uso wake na kulia kilio ambacho kiliwasikitisha wengi sana. Bibi alilia kwa anauliza wajukuu zake mbona kama hawakumuaga. Usiku uliopita aliwapelekea chakula na alikuwa amepokea na kufurahia, na kumbe ilikuwa ni safari ya mwisho. Ilikuwa ni furaha ya mwisho. Bibi Marina Noz iliwatoa machozi askari wengi sana ambao walishindwa kuzuia hisia zao. Kila aliyeguswa aliinama na kufuta chozi lake. Msiba haukuwa wao ila mfiwa aliwaumiza kwa kilio chake. SP Kajoka na Mona na alijikuta akiwa anafuta machozi. Sauti ya bibi huyo ilikuwa imepenya moja kwa moja kwenye moyo wa kila aliyekuwa mahali hapo. Niache, niache, niache. Sauti ya mtu akiwa anaongea kwa ukali ilisikia kutokea nje. Macho ya kila askari eneo hilo yalielekea huko, huku akiwa anashika vizuri bunduki zao. Askari wanne walikuwa wanajaribu kumzuia Macmillan Cornet, lakini alikuwa anaondoka nao hivyo hivyo na kuingia ndani. SP Kajoka alipowaona alinyosha mkono juu na askari hao walimwachia. Bibi Marina Nozi alipomwona Macmillan Cornet kilio kilianza upya. Mbele ya macho yake Macmillan Cornet, hii ilikuwa ni kama ndoto, ndoto mbaya ambayo hakutamani kuendelea kuiota, ila ajabu ndoto hiyo ilikuwa inazidi kwenda mbele. Otagi na Smago walikuwa kama wazima, ila shingo ya Ugoko ilitobolewa mara mbili kwa risasi. Kifuani alikuwa na matundu matatu ya risasi. Macmillan Cornet alipiga magoti na kuangua kilio. Arashimaya na Takaragawa walikuwa wameingia na wao muda huo. Walipiga magoti kwa pamoja na kuomboleza vifo vya ndugu zao watatu. Ni usiku mmoja pekee umepita toka alipomzika Mageu. Watatu wengine waliondoka kwa pamoja. Ilisikitisha sana kuwaona watu hao wakilia kwa namna hiyo. Hakuwa watu ambao ungetarajia kuliona chozi lao, ila maumivu haya yalizidi kipimo cha uimara wa mioyo yao. Hii sio dalili nzuri kwa kile ambacho kinaenda kutokea mara baada ya hapa. Inspekta Maulid alimwambia SP Kajoka huku akiwa anasogea pembeni. Wakimaliza kulia tunawazoa wote hapa. Wataenda kulia vizuri kituo cha polisi. Wana makosa mengi sana. Kosa kubwa ni kuingilia jeshi la polisi majukumu yake. SP Kajoka aliongea huku akiwa anawatizama Maki walikuwa na watoto wake. Inspekta Maulidi alishangaa kauli ya mwenzake. Lakini ghafla kabla hajasema chochote kile, Bi Marina Nozi alianza kulia huku akiwa anamnyoshea kidole SP Kajoka. SP Kajoka na Inspekta Maulidi alishangaa baada ya kugundua alipokuwa amepiga magoti Macmillan Cornet alikuwa anamuuliza Bibi Marina Nozi ni nani amefanya hicho kitu. Bibi Marina Nozi alinyosha kidole kwa wawili hao. Macmillan Cornet na Arashambaya na Takaragawa waligeuka kwa pamoja. Ulikuwa ni wakati mbaya sana kwa SP Kajoka. Kidole cha Bibi Marina Nozi kilielekezwa kwake na macho ya watu watatu hao yalimtazama. Nini kitamkuta askari huyu? Endelea kubaki na mimi, ndo kwanza tunaendelea kuwasha moto msikilizaji, ndani ya sehemu ya 4 ya msimu wa 3, simulizi wa 3 wa mwisho. Baki hapa hapa, burudani inaendelea. Hali ya eneo hilo ilibadilika ghafla mbele ya macho ya askari polisi walishuhudia namna ambavyo binadamu wanaweza kuwa na kasi ya ajabu. Ni sekunde 3 tu zilitosha kwa Takaragawa kumfikia SP Kajoka aliposimama na panga lilikuwa lipo kwenye shingo yake. Askari waliposhtuka kumwona mtu akiwa anapepea namna hiyo, haraka sana waliinua bunduki zao.
Macmillan Connett alimuuliza kwa mara ya mwisho bibi Marina Nozi ni nani amefanya hayo, na bibi huyo alithibitisha kwamba ni SP Kajoka. SP Kajoka alisema kwa ukakamavu akiwa anakaza macho yake kutoonesha uoga wa aina yote ile. Moyo wake ulikuwa unadunda kama unataka kuchomokea mgongoni. Mitutu ya bunduki za askari ilielekezwa kwa Macmillan Connett huku askari wakimsita Karagawa atoe panga lake kwenye shingo ya kamanda wao. Bunduki zenu haziwezi kuwasaidia hapa kwa sababu tupo watatu sisi. Tukichafukwa hapa ni wachache tu kati yenu ambao watarudi na viungo vyote majumbani mwao. Hakuna haja ya kufanya yote haya. Mpo kwenye eneo langu, hivyo mimi ndiye mwenye maamuzi ya nini kifanyike. Naomba mshushe bunduki zenu chini. Sina haja ya kufanya kile ambacho macho yenu hayapo tayari kukiona. Macmillan Connett aliongea kauli za vitisho na askari walifanya hivyo. Walimtambua alikuwa mtu mstaarabu sana, na hayo yote yalitokea kwa sababu alikorofishwa. Alisogea mpaka aliposimama Takaragawa na kumgusa begani. Alimsihi ashushe panga lake na kumwomba awache wazungumze. Macmillan Connett na SP Kajoka waliongozana kuingia ndani ya maficho ya mwandishi huyo. Macmillan Connett alikuwa mkimya wakati akiwa anapiga hatua zaidi. SP Kajoka alichagua kufunga kinywa chake asiseme chochote kile. Alikamata pamoja mikono yake kwa sababu ilikuwa inatetemeka na hakutaka Macmillan Connett aweze kuliona hilo hali. Namna Takaragawa alivyokuwa ameinuka alipokuwa amekaa na kuja kwa kasi mpaka alipokuwa amesimama ilitoa ishara tosha watu hao walikuwa ni hatari mno. Nilikutana na Marina Nozi miaka mingi sana iliyopita. Yeye ni msomaji wangu wa vitabu vile ambavyo nilikuwa nikiandika. Marina Nozi ni mwanamke ambaye nimemsimulia vitabu vingi sana kuzidi mke wangu. Ni mtu ambaye kwenye hii dunia ananipenda kuliko hata ninavyojipenda mwenyewe. Wakati mmoja kwenye maisha yangu nilikuwa natafuta sehemu ambayo mimi na watoto wangu tutakuwa na makazi ya kufanya mambo yetu bila hata kupata usumbufu. Niliwaza eneo liwe nje ya mji. Huko niliamini naweza kupata eneo zuri zaidi. Nilipomshirikisha Marina Nozi aliniambia kwamba naweza kuja hapa kwake kupata zama. Nilipofika hapa, hili lilikuwa ni eneo la wazi ambalo lilikuwa lina nguzo tu zilizokuwa zimeshikilia jengo hili. Hivyo tulijenga hapa na pakawa hivi unavyopaona sasa hivi. Ni eneo la asili ambalo mtu ili aweze kufika hapa basi anatakiwa kuwa amemfuata mmoja wetu wakati akiwa anaingia kupitia mlango huu hapo juu hapo. Kupitia eneo hili tumelipa visasi vya watu wengi sana. Kupitia eneo hili tumekomboa maisha ya watu wengi sana. Lakini pia eneo hili limetumika sana kupunguza ukatili dhidi ya wanyonge. Mimi na watoto wangu tumefanya hayo yote bila malipo na vijana wangu wamejituma sana. Hatujawahi kumfanyia mtu ubaya wala dhuluma. Sisi tumeenda na wale ambao wametenda ubaya kwa watu kwa muda mrefu sana. Hata hivyo najua huwezi kuona ukubwa wa kazi tunayoifanya kwa sababu wewe unaamini sisi tulikuwa tunaingilia majukumu ya jeshi la polisi. Naelewa huwezi kuwa mtu ambaye amefanya mauaji. Hata bila mtu yote kunisimulia huwezi kuwa mtu ambaye unahusika na hili. Kwa leo nakuomba uondoke na jeshi lako. Sisi tufanye mazishi na kuwapumzisha ndugu zetu. Wamekufa kwa sumu, hivyo miili yao inaweza kuharibika mapema sana. Mimi na we, yule ndugu yangu amewashuhudia watu waliokuja hapo kufanya hili jambo. Lakini pia amempiga picha dereva wa gari ambalo lilikuwa limewaleta hapa. Hivyo anaweza kuwa msaada mkubwa sana kwenu. Yeye ni mpelelezi ambaye amebobea sana kwenye fani yake hiyo. SP Kajoka alimkatisha Macmillan Connett na kumshtua sana kwa taarifa hiyo. Moyoni mwake alikuwa amefurahia sana kujua kuna mhusika mmoja ambaye ameonekana. Najua sheria za nchi haziruhusu raia kujichukulia maamuzi kulingana na akili yake inavyomtuma. Ila mimi naomba mniachie nishughulike na hawa watu, halafu baada ya hapo nitakuja mwenyewe kituo cha polisi. Kama nitakutwa na makosa basi nipo tayari kuhukumiwa na kwenda jela kutumikia kifungo changu. Tutazungumza zaidi wakati mwingine. Hivi sasa naomba niondoke na askari wangu. Tuna kazi ngumu sana ya kuwatafuta watu popote pale walipo. Tutaongea zaidi kama tutapata wakati mwingine wa kuzungumza pamoja. SP Kajoka aliamua kukatisha mazungumzo yake na Macmillan Connett. Mwandishi huyo amtazama kijana kisha kama inamisha kichwa chini. Kama utasikia nimefanya chochote kile kibaya sehemu, naomba uvumilie mpaka pale nitakapokuwa nimefika mwisho. Sitajisikia vizuri kama itatokea mimi na wewe siku moja tukashikiana silaha. Usiwe na wasiwasi na hilo. Fanya vile unavyoweza ila ishi kwenye maneno yako. Hakikisha vita inapofika mwisho basi unakuja maeneo ili mimi nikuingize kwenye faili. SP Kajoka aliongea kwa akiwa anakagua ndani ya maficho hayo kama kulikuwa hakuna askari aliyekuwa amebaki. Baada ya kuhakikisha wote wametoka, SP Kajoka alitoa agizo miili miwili pekee ndio ambayo ichukuliwe hapo, mingine ibaki. Na baada ya dakika 10 askari pekee aliyekuwa amebaki hapo alikuwa ni Inspector Mauridi Mauridi. Alibaki ili kuwasimulia kile ambacho alikuwa amekiona kwenye usiku. Wote walikuwa kimya wakiwa wanamsikiliza mpelelezi huyo. Usiku uliopita bado nilikuwa niko eneo hili hili nikiwa naendelea na upelelezi wangu juu ya vifo vya wale waliokuwa tumeona miili yao siku ya tetemeko.
Majira ya saa 7 usiku niliona gari kama lile mliokuwa mmeondoka nalo majira ya asubuhi lilikuwa linaingia hapa. Limefanana kwa kila kitu, kuanzia rangi mpaka namba za usajili. Niliamua kuacha nilichokuwa nafanya, nikawa nimesogea huku ili kuona mmerudi na kitu gani kutoka kumliko mmekwenda. Gari lilipofika hapa iliwashwa na kuzimwa taa mara 7. Moja kwa moja nikaelewa hizo zilikuwa ni ishara kuwa waliokuwa ndani ya gari ni wenyeji. Baada ya dakika 2 nilikuwa nimeona eneo hili lilikuwa linafunguka na mtu akawa ametokea hapa. Yule mtu alipotokea kuja kuwapokea, nyuma ya gari alishuka mtu akiwa na bastola mkononi. Akachomoza kwa kasi na kumpiga risasi 3 kifuani. Kijana hakuwa na tahadhari, hivyo zote zilimpata. Akiwa hapa chini akampiga risasi 2 shingoni ili asiendelee kukoroma kwa sauti. Huku kwenye gari walishuka watu wawili wamevaa mavazi maalum na walikuwa na vifaa vya kuvuta hewa safi. Mikononi kwa maboksi mawili waliingia huko ndani. Baada ya muda nikaona wakiwa wametoka na kufunga mlango, walisimama hapa huko wakiwa wanatizama saa. Zilipopita kama dakika 10 hivi walifungua mlango, palikuwa panaonekanika kama huko ndani unatoka moshi mzito sana. Waliingia wawili hao wakiwa wanatumia dakika kama 10 nyingine humo ndani, na ndipo watu hao wawili wakawa wametoka wakiwa na watu wawili walikuwa wamebeba mabegani. Waliwaingiza nyuma ya gari kisha wakambeba huyu na kumtupa huko ndani. Walifunga mlango kwa namba walizokuwa wanatumia kisha wakaingia kwenye gari na kuondoka. Walipoondoka nilisogea na kutaka kujua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani. Pua zangu zilipokaribia tu ule mlango nilipata hewa nzito na niligundua carbon monoxide ilikuwa imetumika kufanya mauaji kwa watu hao ndani. Nilifanikiwa kuwapiga picha kadhaa watu hao, ila huyu hapa ndiye ambaye alionekanika sura wakati akiwa anazungumza na simu. Wanaonekana ni watu wa kazi kweli, ni watu ambao sio wageni kazini. Inspekta Mauridi alimaliza kuelezea kile ambacho alikuwa amekiona kwa macho yake. Macmillan Connett alitazama picha mwanaume ambaye alikuwa ndo dereva wa gari iliyokuwa imefika kufanya mauaji hayo. Alitazama picha na zingine, vijana walijua namna jinsi ya kuficha sura zao. Dereva pekee ambaye alikuwa anaonekanika na yeye kwa sababu alikuwa amevaa barakoa wakati anazungumza na simu. Watu wanne tu walikuwa wamefanya tukio hilo ndani ya dakika 20 tu pekee. Ilionyesha wazi namna gani watu hao walikuwa wamebobea kwenye hiyo kazi. Macmillan Connett alichukua simu yake na kujirushia hizo picha. Alimshukuru sana Inspector Mauridi kwa upelelezi wake, kwani bila yeye wasingejua hata hapo kuanzia. Picha dereva huyo ilitakiwa kutumika kuwajua wote ambao walikuwa kwa nyuma mpango wa kuuawa kwa watoto wa Macmillan Connett. Walianza maandalizi ya mazishi kwanza, kisha hayo mambo mengine yangefuata baada ya hapo. Basi bwana, baada ya kimya kizito kwa miezi mitatu pasi na kusikia chochote kutoka ndani ya jela Dazol, bilionea Robert Idodi aliamua kurudi nchini Tanzania akitokea Ethiopia alikokuwa amejificha kwa muda wote huo. Alichoka kuishi ugenini huku akiwa hapewi taarifa yoyote ile kama mambo tayari yamekaa sawa au bado. Alirudi kimya kimya na kujificha kwenye nyumba yake ambayo hakuna mtu alikuwa anaifahamu zaidi yake. Biashara zake za kamari ziliendelea kuwapiga pesa wananchi wa Tanzania kama kawaida. Kila kunapokucha akaunti zake za benki zilikuwa zinazidi kutuna kwa namna ambavyo kama angelikuwa na uhuru basi angefaidi sana. Alipata taarifa nyingi kutoka kwa wapambe wake, ikiwemo taarifa ya kifo cha Mzee Bogozo, makao makuu ya Wanted kuwa chini ya jeshi la polisi. Macmillan Connett, Leonela Ari Muya na Gerard Himbwa Texiela bado walikuwa hawajulikani ni wapi walipo mpaka sasa. Ngoma alianzisha wenyewe ila imewashinda kucheza, muda sio mrefu watapigiwa kwa lazima kucheza na itakuwa ni lazima. Bilionea Robert Idodi alikuwa anaongea mwenyewe akiwa yuko ndani ya gari lake la kifahari. Usiku wa siku hiyo alikuwa na ahadi ya kukutana na Christopher Butila ambaye na yeye alikuwa anaishi kwa kujificha kama alivyokuwa anaishi hivi sasa. Alipanga kukutana na mtu huyo ili kujua ni kwa namna gani mambo yalikuwa yanazidi kuwa mabaya zaidi alivyokuwa ameacha hapo mwanzo. Safari ya kwenda nje ya mji kwenye baa moja maarufu sana iitwayo Usizime Taa ilikuwa inaendelea. Alikuwa ni wa kwanza kufika kwenye baa hiyo, na baada ya dakika 20 Christopher Butila alikuwa amefika kwenye meza hiyo kimya kimya na kukaa sambamba na bosi huyo. Bilionea Robert Idodi alimtizama kwa umakini Christopher Butila. Hakuwa mbabe yule ambaye pale mwanzo alikuwa anaweza kufanya jambo nchi nzima ikashtuka na kuogopa. Hivi sasa alikuwa ameishi kama panya muoga aliyekuwa anaogopa hata sauti ya paka wa kuigiza. Unahisi tulikosea wapi Mr. Christopher? Ilikuwa ni swali la kwanza la Robert Idodi kwenda kwa Christopher Butila ambaye alifunika simu yake mezani na kutizama mbele. Yule kijana mnayemwamini sana naye alishindwa kufanya hii kazi. Bilionea Robert Idodi aliendelea kuuliza maswali ambayo hata jibu lake lilikuwa ni ndio hata kwa muulizaji wa swali mwenyewe. Huku Christopher Butila akionyesha masikitiko tu makubwa kupitia sura yake. Alimjibu Robert Bilionea Idodi, Haya yeye ameshindwa. Na visa kwa tumempa kazi moja tu ya kumuua Texo, lakini nayo pia inaonekana kuwa ngumu sana kwake. Kiufupi Wanti ipo kwenye wakati mbaya sana wa kupotea. Mambo yameenda tofauti sana. Hivi sasa wanatutafuta wao. Bado siamini hiki kitu, na mpaka kufa nitakufa nikiwa siamini kama tumetoka kuwa wawindaji mpaka kuwa vitoweo vya watu. Tatizo la kundi lenu, nguvu yenu kubwa ilikuwa kwa rais. Rais alivyokuwa amewaweka pembeni, basi mkawa hamjui mwanzie wapi na lipi na lipi liwe la kumalizia. Kwenye haraka za kutaka kumkomoa rais, mmejikuta mkiwa mnapoteza kundi zuri sana. Wakati wa kundi kufa ulikuwa umefika tu. Tumefanya jitihada kubwa sana kuliokoa, mpaka mimi mwenyewe nimeingia vitani, lakini kila kitu hakikuwa upande wetu. Unapoona kwenye jambo kila kitu unachofanya kinagoma, basi ujue hilo jambo halina namna kwamba linaweza kukamilika tena. Tuachane na hayo. Una mpango gani hivi sasa? Hivi sasa namsubiri rais aje hapa tuzungumze mimi na yeye. Natafuta namna ambayo inaweza kuwa salama hivi sasa, kisha baada ya miaka miwili nitarudi tena na kundi la Wanti. Bado unamwamini rais? Hivi sasa tunayofanya ni biashara ya kubadilishana bidhaa tu. Yeye atanipatia mimi kiasi cha pesa na watu wa kunilinda, alafu mimi nitamfichia siri zake zisitoke hadharani. Rais anajua hili jambo likitoka hadharani basi hakuna namna anaweza kuwazuia wananchi kumtoa madarakani. Una akili sana mtu wangu. Kwa upande wangu mimi bado sijakata tamaa juu ya kumuua Macmillan Connect. Hivi sasa nimekuja na wauaji hatari sana kutoka Ethiopia. Wamenihakikishia kwamba kama Macmillan Connect ni binadamu wa kawaida na anatembea kwa miguu miwili, basi atakufa kwenye shambulizi moja tu ambalo atalipanga. Umekuja na wauaji kutoka Ethiopia? Bilionea Robert Idodi alimpa taarifa Christopher Butila ambaye aliishia kuuliza swali kwa mshangao mkubwa. Tajiri huyo bado alikuwa anaitaka sana roho ya Macmillan Connect. Alishatumia pesa nyingi kumlipa Boni Tegeza Dulango na hivi sasa alikuwa amekuja na vijana wengine kutoka nje. Hawa walimpa uhakika kuwa safari hii lazima roho ya Macmillan Connect itoke. Hebu tuone bwana kama raia hawa wa kigeni wataweza kutafuna mfupa uliomshinda fisi. Sema sawa, ngoja tushuhudie msikilizaji. Christopher Butila alikuwa bado amepigwa na butwaa, siamini kama bilionea Robert Idodi aliweza kuja na watu wa kazi kutoka Ethiopia. Kwani alikufanya nini huyo mtu? Ni ile ile kukufukuza au kuna jambo jingine nyuma hilo? Christopher Butila alikuwa ameuliza huku akiwa anapandisha glasi ya pombe kali na kuinywa kwa pamoja. Bilionea Robert Idodi alikunguta sigara yake kwenye kisosi cha kijivu kisha akamrejesha mdomoni. Alivuta mikupuo miwili kisha akamepuliza moshi kwenda usoni kwa Christopher Butila. Ilikuwa ni tabia yake mbaya ambayo alipenda kumfanyia mtu yoyote yule ambaye anamuona yupo chini yake. Christopher Butila hakupenda kutendewa kitendo hicho, ila hakuwa na jinsi zaidi ya kuvumilia. Hivi sasa hakuwa mtu mwenye nguvu sana kama alivyo. Maisha bana. Dharau sana hizi. Tari na nusu. Macmillan Connect ndo mtu pekee ambaye amenionyesha dharau mbele ya wafanyakazi wake na wa kwangu. Mbele ya mwanasheria wangu na mkewe akiwepo. Na kitu kibaya zaidi aliniambia pesa zangu ni pesa chafu. Pesa zangu zinanuka jasho na machozi na damu ya watu mimi. Hili la mwisho ndo jambo baya zaidi ambalo linanifanya mimi nisiwe tayari kumuona akiwa anaendelea kuishi. Nitatumia hata robo ya utajiri wangu mimi kuhakikisha Macmillan Connect anakwenda kaburini. Huo ndio msimamo wangu. Hivi sasa siogopi chochote. Kama ungelikuwa hivyo kutoka pale mwanzo basi muda wangu ungekuwa umeshakufa. Pale mwanzo ulikuwa muoga sana wewe. Hii ulionayo hivi sasa ndo roho ya kiume sasa. Asiwe yeye tu, nitafagia mpaka familia yake yote. Najua alipo mama yake na dada yake, najua alipo mkewe na watoto. Hivi sasa nataka kumpa maumivu ambayo hajawahi kabisa kupitia. Ukiwafagia hawa watakufa kwa mawazo, kwa sababu jana nasikia watoto wake wamekufa. Alikuwa analia kama mtoto mdogo. Hapo bado sana. Kuna maumivu yanakuja hapo mbele. Kitanzi au kumeza sumu itakuwa ni njia pekee ya yeye kupunguza maumivu alionayo. Nimekupenda sana ese. Watu kama nyinyi ndio waga natamani sana kuwa nafanya nao kazi. Nimekutana na wewe nimejihisi kama ndo kazi inaanza yani. Yupo binti mmoja anaitwa Ox Baduzi. Aliulia binti yangu. Natamani kabla sijaondoka hapa nchini amemfuata binti yangu kwa alipo. Hivyo sasa tutakuwa tumegawana majukumu. Dulango atapita na kichwa cha Texio. Wewe malizana na huyo Macmillan Connect, mimi nitamalizana na huyo binti hapa. Christopher Butila alikuwa amepata mwanga mpya baada ya kumsikia bilionea Robert Idodi amekuja na hali mpya kwa kujiamini sana. Baada ya mazungumzo hayo alikuwa ni wa kwanza kuinuka na kuondoka. Baada ya dakika 10 bilionea Robert Idodi aliondoka kwenye baa hiyo akiwa anaamini maneno hayo aliyazungumza yeye na Christopher Butila pekee.
Gari yake iliondoka eneo hilo kurudi jiji la Dazuli kwenye nyumba aliyokuwa amejificha akiwa na amani moyoni, asijue dunia haina siri. Basi bwana, upande mwingine Bi Zuhura Wedu alitembea usiku kwa usiku kulipokuwa kuna pambazuka tayari alikuwa akitembea kwa hatua ndefu ndefu ndani ya korido ndefu ya ikulu ya rais. Mumewe hakupata tena usingizi, alikuwa anamsubiria kwa usiku mzima toka saa 5. Aliposikia mtu huyo akiwa amefika, alitoka kwenda kuonana naye. Walibaki wawili pekee kwenye ofisi hiyo. Rais alimuonesha mkewe kiti, lakini alikataa. Nimelinda madaraka yako kwa muda wote ambao umekuwa uko hapo. Hii miezi iliyobaki siwezi kushindwa kuilinda hii heshima tulionayo. Mkewe aliongea akiwa anafungua dirisha. Rais Wedu alibaki kimya na msikiliza mwanamke huyo. Hani anakuja mapema sana, ndio maana nilikwambia kuhusu Christopher Butler. Hana egemeo jingine zaidi ya hili, hivyo hapa unachotakiwa kufanya ni kuungana naye kwanza. Niungane naye tena? Yes, unatakiwa kuungana naye. Halafu utamtafutia target ambayo yeye atajaa, kisha utamtia nguvuni. Christopher Butler sio mzembe kama unavyomuona, lazima atakuwa na mtego wa kumlinda. Unajua yule ni mtaalamu wa kompyuta tena mwenye uwezo mkubwa sana. Usizani kwamba kuna uzembe atafanya kwenye hili. Hebu fikiria vizuri. Hiyo ni mipango yangu. Kama nilivyokuambia pale mwanzo, Mark Mcconaughey ataua kila mmoja ambaye amehusika na Wanti. Jana huyo mtu aliyejificha gizani ametuma watu wameenda kuua vijana wa Macmillan Connect. Na kwa taarifa nilizopewa na shushushu wangu ni kwamba Macmillan Connect wakati wowote ule atamfikia huyo mtu. Nimetoka kuzungumza naye muda sio mrefu hapa, akanihakikishia kwamba hakuna mtu atamgusa. Anajiamini tu, safari yake sio ndefu kama anavyoiona. Tunafanyaje sasa? Jioni leo nitakwenda mimi kuonana na Christopher Butler. Baada ya hapo nitakuja na mpango ambao utamnasa kwenye tundu bovu. Hakuwa makini na huyo mtu, akili yake haipo sawa. Kumsukuma mtu kutoka gorofani ni jambo la kawaida sana kwake. Pia sio mwepesi sana wa kudanganyika kwa sababu ni mafia na amekuwa akifanya haya kwa muda mrefu sana. Mazungumzo ya mtu na mumewe yaliendelea wakipanga ni namna gani wanajinasua kwenye mtego wa Christopher Butler. Jioni ya siku ya Bi Zuhura Wedu alikuwa anaenda kuonana na Christopher Butler ili kumsikiliza ni kitu gani anataka ili asitoe siri za Rais Wedu kujihusisha na wafu 49. Upande mwingine wa simulizi. Wakati naanza harakati hizi nilikuwa nadhani nitaenda kupunguza idadi ya vifo vya watu. Ila cha ajabu watu wa pembeni yangu wanakufa kila siku. Mke wangu alikuwa sahihi kwa maneno yake alipokuwa ameniambia kwamba hawa watu wakikushindwa wewe watahamia kwa watu wako wa karibu. Leo hii ndio namuelewa kwenye maneno yake, ila nimechelewa sana. Ningemsikiliza wakati ule ningepanda ndege na kuondoka nao. Leo hii mzee wangu angekuwa mzima, Mageo na Ogoko wangelikuwa wanaendelea na kazi yao ya utabibu. Tusumago na Otagi wangelikuwa hai pia. Sijui kwa nini sikusikiliza sauti yake. Natamani siku zirudi nyuma nipande ndege na familia yangu niwakimbie hawa watu. Bibi Marina Knows alikaa kimya kumsikiliza mwanaume huyo. Najuta, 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 najuta. Hautakiwi kujutia Mark. Najuta kwa sababu kama ningekimbia hawa wote wangelikuwa hai. Mimi ndio chanzo cha wao kukatishwa uhai. Unadhani nitawaambia nini hawa watu kama kuna kuonana tena? Akukimbia isingelikuwa suluhisho. Suluhisho ilikuwa ni kuwamaliza wote wanaofanya mambo. Kama ungekimbia hawa watu wangeendelea kuua watu wasiokuwa na hatia. Bado mambo yangekuwa vile vile, japo usingeliweza kuumia kwa sababu hao sio ndugu zako. Kiukweli najutia nimewapoteza watu wa muhimu sana kwa sababu tu ya kushindwa kufikiria maamuzi yapi yalikuwa yako sahihi. Amajuta ni mjukuu, inua kichwa chako na uanze upya. Ondoka, hakikisha kwamba hawagusi tena mtu wa karibu yako, na zaidi wanatakiwa kuondoka duniani mapema sana. Hilo nitalifanya tena na kuhakikishia hakuna anayebaki hata mmoja. Hivi sasa naenda kuishi kama mzimu unaosaka roho za watu. Huu ndio wakati wangu wa kuwathibitishia kwamba hawakukosea kujiita wafu 49. Nataka wawe wafu kweli kweli. Usiwe na haraka sasa kijana wangu. Mwili wako bado haupo fiti sana. Fanya mazoezi wiki ijayo ndio ingia kazini. Nitafanya hivyo. Nitaingia kazini mwili ukiwa upo kwenye umbo zuri. Kwa sababu nitafanya sana mazoezi, ila nina hasira sana, hivyo namuomba Mungu aniongoze nisije nikapotea. Kwenye vitabu vyako vingi umezungumzia madhara ya hasira. Inakuwaje mwandishi unashindwa kujilinda dhidi ya kitu kama hicho? Wahenga zamani walisema kwamba mganga hajigangi au kinyozi hajinyoi. Hivyo ndivyo nilivyo mimi. Baada ya kukamilisha hili, nitafunga eneo hili. Na wale ambao watakaobaki mpaka mwisho nitaruhusu wakaendelea na mambo mengine. Mazungumzo haya ya Macmillan Connect na bibie Marina Knows yalifanyika kwenye eneo hilo la mazoezi. Macmillan Connect alikuwa yuko ndani ya sare za mazoezi, alianza kwa kupiga push-ups, alipiga mpaka jasho likawa linamdondoka chini.
Kila alipokuwa anapanda na kushuka. Alifuata kupiga mazoezi ya squats. Alifanya kwa saa nzima. Bibi Marina Nozi aliendelea kufuma tu kitambaa akiwa kimya. Macmillan Connect alikuwa ameshika upanga na hapa kila aliyekuwa hapo alikuwa ameelekeza macho kwa mtu huyo. Takaragawa aliitwa ili kufanya naye mazoezi, ila Bibi Marina Nozi alikataa kwa sababu alimuona Macmillan Connect kama hayupo sawa. Macmillan Connect aliweza kurusha panga lake juu, alihesabu hatua tatu kisha akachumpa kwenda hewani. Alizunguka sarakasi mbili kwa kasi na kushuka na panga lake. Alianza kuonesha umaridadi wake kwenye kucheza na silaha hiyo. Kasi na umakini wake vilionyesha ni namna gani alifaa kuwa mwalimu wa mchezo hiyo. Moto ulizidi kuwaka ndani yake na hapo panga lilikuwa halihitajiki tena. Alirusha hewani panga kisha alifunguka mara mbili kwa kasi na kukunjuka teke ambalo lilipiga panga hilo kwenye mpini wake likaenda kukita ukutani. Sauti ya bangili zilizokuwa kwenye panga hilo ziliwafanya wote kuliona lilipokuwa limekita panga hilo. Macmillan Connect akaendelea kuwasha moto. Hakupigana serious kwa muda mrefu, ila hiyo haikuwa sababu ya yeye kusahau moves za mitindo hatari ya mashambulizi. Masaa matatu yalipokatika alianza kuchoka kwa sababu alikuwa anafanya mazoezi kwa kutumia nguvu na kasi kubwa sana. Takaragawa aliongezeka na Arashimaya vile vile waliongezeka ili kumpa moyo aendelee kukata wese. Dennis Viduka alikuwa ni wa mwisho kuingia eneo la mazoezi na sasa wote walifanya mtindo uliokuwa unafanana kwa namna ambayo ilimfanya Bibi Marina Nozi machozi yamtoke kila alipokuwa anawatizama. Familia ilibaki nusu. Wanne walikwenda, wanne wamebaki. Mapambano yanaendelea kama kawaida. Aisee, mpaka ijulikane. Lakini jioni ya siku hiyo ambayo TX na Ox bado walikuwa wamepumzika kabla ya kumtembelea Boni Tegeze Lulango huko Ziwa Jicho, walienda kumtembelea ule hospitali kwa anafanyia matibabu. Ule bado alikuwa chini ya uangalizi maalum wa daktari, kwani moyo wake ulikuwa bado una tatizo ambalo lilimfanya asiishi mbali na hospitali. Leo hawakumkuta juu ya kitanda. Ule alikuwa yupo kwenye bustani kubwa ya hospitali hiyo akitembea tembea na kunyosha viungo. Alishuka sana alipomuona TXO siku hiyo. Ulikuwa ni ugeni ambao hakutarajia utakuja wakati kama huu. Na kwa kuwa mgeni wake alikuwa TXO, aliongozana mpaka kwenye ukumbi wa michezo ya ndani. Walienda huko kuifuata meza ya mchezo wa pool table. Wao wawili walikuwa ni mabingwa wa taifa kwa nyakati tofauti tofauti. Hivi watu walivyokuwa wameona mabingwa wao wakiingia hapo, waliwaachia meza wawili hao waonyeshane ubabe. Ilikuwa ni burudani kumuona TXO akicheza dhidi ya ule. Walicheza mchezo huo kwa kiwango cha juu sana. Oxbaduzi alikuwa mtu pekee ambaye hakuona raha kutazama mchezo huo. Mara nyingi aliona kama TXO anapoteza muda tu kucheza mchezo huo. Hivi sasa una unafuu, ila sidhani kama utarudi kuwa imara kama ulivyokuwa pale mwanzo. TXO aliongea huku akiwa anapaka choki kwenye fimbo yake, kisha alikula mpira wa mwisho. Ule alifungua kwa token, kisha TXO alizipanga kete kwa raki ili mtu avunje. Ule alikuwa amepona jeraha lake la mdomoni na sasa alikuwa anaweza kuongea vizuri. Kuna maeneo ya juu ya mwili wa binadamu risasi ikipita basi inaleta ubovu wa moja kwa moja. Ila nashukuru Mungu nipo hai. Kubaki hai tu ilikuwa ni zawadi tosha. Nahisi nimependewa zaidi kwenye hii dunia, maana ni kama nilikuwa nimekufa halafu nikarudi tena kwenye uhai. Nimependa mtazamo wako. Nimewahi kusoma kitabu cha mwandishi Daktari Seala kinaitwa Yapende Maisha Yako. Ndani ya kitabu hicho mwandishi alikuwa amesisitiza sana kutenda wema na kufanya kazi kwa bidii, na matokeo yake Mungu atakuonesha ukuu wake. Humo ndani ana msemo unasema, life is not fair but God is good and he is good even when life is not fair. Akuonyesha kwamba maisha hayana haki, lakini Mungu ni mzuri, ni mzuri hata maisha yanapokuwa hayakutendei haki. Kupitia msemo huu mimi nimejikuta nikiwa nafurahia maisha hata kwenye wakati mgumu, kwa sababu naamini hata kwenye magumu pia yangu bado Mungu waga ananipenda sana na yupo na mimi. Ni kitabu chake cha kwanza kukiandika kwa lugha ya Kiingereza. Mimi nilipewa hicho kitabu na dada yangu ambaye ni msomaji wa vitabu. Ujumbe ninaoupenda zaidi kwenye hicho kitabu ni ule ambao unasema, yapende maisha ulionayo kuliko yale unayotamani kuwa nayo. Not the one you wish you had. Choose to love and appreciate the life you have rather than constantly longing for different one, and find contentment in God's sovereignty. Nimekisoma mara nyingi sana hicho kitabu. Upo vizuri kijana. Sawa, kuna ukimya umepita hapa katikati mpaka sielewi kama huku kwenye vita yenu mnaendeleaje. Kesho naenda kuhitimisha, ndio maana nikaona leo nije nikuone hapa ile chochote kama kitokea kesho basi kitokee tu. Kwanza siamini kama mpaka leo yetu watu wameshindwa kuua. Nilikuwa nalala kitandani naomba Mungu huko uliko ubaki hai tu hata kama utakuwa kilema. Mazungumzo yaliendelea kwa marafiki yao Wawili wako wanacheza mchezo huo, kiza kilipokuwa kimeingia ule aliwasindikiza TXO na Oxbados. Walimueleza wazi kwamba siku inayofuata wanaenda Ziwa Jicho kumfuata Dulango na genge lake. Ule ambaye sio kipindi kirefu aliwapa tahadhari ya juu juu ya uwezo wa komando aliyeasi. Dulango anapiga mikono yote, kulia kama kushoto, kushoto kama kulia. Ana nguvu sana miguuni. Mguu wake kushoto ukitua kwenye mbavu au kifua chako lazima uvunjike. Dulango anapiga kuua na sio kuumiza. Ana kasi sana anapokuwa anapigana. Msishangae kama atakuwa anapiga mapigo mengi kabla hamjarudisha. Na la mwisho kabisa, ukiamua kusimama mbele ya Dulango basi ujue umechagua kusimama mbele ya mlango wa kuingia kaburini. Hakuna mtu ambaye amewahi kusimama na Dulango mpaka mwisho na hajazikwa. Wote wamezikwa na tumeshawasahau. Na kutakia kila la heri. Naomba urudi hata kama ukiwa kilema, ila usirudi ukiwa maiti. Unaniongea kiwa serious sana na kufanya Texo asisimke kwa maneno hayo ya kutisha kweli kweli. Rekodi inaonyesha kuna aliyejaribu kusimama na Dulango mpaka mwisho na hajazikwa, wote ni marehemu. Je, TXO na Oxbaduzi wataweza kuivunja rekodi hiyo dhidi ya mwamba huyo? Bana we. Ngoja tuangalie kwamba mambo yalikuwaje. Sawa. Sawa. TXO alimtazama ule kwa umakini usoni. Alimaanisha alichokuwa anakiongea na hakuwa na utani juu ya hilo. Na kwa nini nitarudi kwako nikiwa mzima? Huu ndo wakati wa mwisho ambao utamsikia Dulango akiwa mzima. Baada ya kesho utalisikia jina la Dulango likiwa linatanguliwa na neno marehemu kabla lijatajwa. TXO alimjibu kwa kujiamini huku akiwa anafungua mlango wa gari na kuingia humo. Ule bado alisogea tena kwenye kioo na kuasisitizia, unahitajika umakini mkubwa sana kwenye kupambana dhidi ya komando huyo. Oxbaduzi aliwasha gari na likaondoka hospitalini hapo taratibu huku likimwacha ule akiwa anasindikiza kwa macho. Ule alifunika uso wake na kufunua viganja vyake, akaomba dua fupi kwa ajili ya watu hao ambao walikuwa wanaenda kupambana na mtu hatari mno. Usiku ulikuwa umeingia na kiza kilikuwa kimeshachukua nafasi ya kulifunika jiji lote la Derazul. Oxbaduzi aliendesha gari yake kwa mwendo kasi wa kawaida tu, kichwani mwake maneno ya ule akijirudia rudia kila baada ya sekunde kadhaa. TXO alikuwa kimya akiwa anatizama tu nje namna jiji la Dazul lilivyokuwa limeendelea. Jiji zuri sana, lilikuwa limekosa usalama tu. Ilikuwa sehemu nzuri ya mtu kuishi kwa amani. Mpaka wanafika nyumbani hakuna alichokuwa amezungumza ndani ya gari, kila mmoja alikuwa ameshukia upande wake. Waliingia ndani na moja kwa moja Oxbaduzi alifika kwenye kiti cha kompyuta yake. Pasi na kupoteza muda walianza kazi ya kuichambua ramani ya mtaa wa Johannesburg ulio ndani ya eneo la Ziwa Jicho. Ramani na picha za kawaida zilikuwa zipo tayari kwa ajili ya matumizi yao. Oxbaduzi ambaye alifanya kazi hiyo kuisoma ramani hiyo kwa siku mbili, alikuwa anafanya kazi ya kumwelekeza TXO namna ambavyo anaweza kuitumia ramani hiyo. Hili lango linaitwa Kasi. Halina ulinzi kabisa, ila mtu anayeingia hapa anatakiwa kujiweza. Ni eneo ambalo vibaka wanamngoja yote ambaye atapita hapa kuchangia chochote kitu ndo amruhusu kuingia. Hakuna mwananchi wa kawaida ambaye huwaga anasubutu kupita kwenye ile eneo. Wanaopita pale viongozi wa makundi ya kihalifu na wahalifu wenyewe. Kwako huu ndio mlango salama zaidi kupita, ili taarifa zisimfikie Dulango kabla hujamfikia. Oxbaduzi amwambia TXO ambaye alikuwa amekaza macho yake kutazama ramani hiyo. Alimpa go ahead Oxbaduzi ambaye akaendelea kumchambulia ramani hiyo. Mimi nitapita lango la Halale. Hapa hakuna ukaguzi mkali, ni kumpa rushwa tu mlinzi alafu napita mpaka eneo hili hapa. Kutoka hapa mimi na wewe tutakuwa tunawasiliana moja kwa moja. Hapa tutakuwa mbali, hasa ukizingatia kuwa hujazizoea njia za kwenye hali halisi zaidi za kwenye ramani tu. Unaweza kupotea wakati unataka kuja. Hivyo nachokusihi usonge karibu zaidi. Sawa, sehemu nzuri ya wewe kupata mtu wa kukupeleka kwa Dulango ni hii hapa. Hapa panaitwa ukaguzi. Ni eneo ambalo kuna vijana ambao wanakagua, na kama una kizuri wanakichukua na kuondoka nacho. Ukisimamisha pikipiki hapa, una nafasi kubwa ya kumpata kijana ambaye atakupeleka mpaka nyumbani kwa Dulango. Sawa, nadhani tunaweza kupumzika sasa. Tuchaji miili yetu ijiandae kwa ajili ya kesho. Hatuwezi kupumzika bila kupata kitu japo kimoja. Unajua, Oxbaduzi alimvuta mwilini TXO na kumpelekea mdomo wake. TXO pia alitoa ushirikiano kwa mlembo huyo. Walivutana mpaka kwenye sofa. Mwanzo wa safari yao ulianzia hapa kwa kila mmoja kupunguza nguo zake. Ugumu upo kwenye siku ya kwanza tu kwa mwanaume kujua mwili wa mwanamke aliye naye kitandani. TXO alishajua kila eneo la kumgusa Oxbaduzi. Leo hakuwa na ujanja. Dakika 5 zilitosha kwa shamba lake kuloa na mkulima alitua jembe lake kuanza kulima. Oxbaduzi alikuwa analia kilio sio cha msiba wala maumivu, ni kilio cha raha anazopewa na mtaalam TXO.
Umeona bana. Basi tunaelekea mwishoni mwa simulizi yetu msikilizaji, na maanisha sehemu hii hapa ya 4. Tumalizie upande wa bahari ya Hindi ambayo ilikuwa imechafuka siku hiyo. Ufukweni kulikuwa kuna upepo mkali sana na mawimbi makubwa yalikuwa yanapiga na kusababisha kelele kwenye eneo la ufukwe. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa amevaa nadhifu mavazi ya mwanamke wa dini ya Kiislamu alikuwa anatizama saa yake ya mkononi. Ilikuwa ni saa 3:07 usiku. Aliangaza macho yake huku na huko, hakumuona mtu yoyote yule kwenye ufukwe huo kwa umbali wa mita 100 kushoto na kulia kwake. Walinzi wake wawili walikuwa makini sana kutazama usalama wake. Walikuwa wanamlinda First Lady wa nchi, hivyo umakini ulikuwa ni mkubwa sana. Sauti ya injini ya boti ilisikia kwenye masikio yao na kwa mbali waliweza kuiona boti ikija kwa kasi eneo hilo. Walinzi walichomoa bastola zao, lakini mwanamke huyo aliwazuia na kuambia hakuna haja yao kufanya hivyo. Boti iliguta kwenye mchanga, ndani yake kulikuwa kuna watu wawili pekee, dereva wa boti hiyo na mwanaume mwingine ambaye alikuwa kando yake. Mwanaume huyo alishuka kwenye boti na kusogea eneo ambalo walisimama watu hao watatu. Mlinzi mmoja akamkagua kama hakuwa na silaha na kisha akamruhusu asogee karibu na mwanamke wanayemlinda. Christopher Whitland ambaye alikuwa amekuja kuonana na mama Zuhura Wedu. Walipeana mikono kusalimiana kisha wakasogea pembeni ili kuzungumza jambo lao. Tuishie hapa msikilizaji kwenye hii sehemu, walikuwa na mazungumzo gani? Mimi mpaka leo bado namtilia mashaka sana bibi kuitwa Zuhura Wedu, yani mke wa rais. Mbona kama mipango yote inakuwa ni juu ya upande wa pili mpaka namcholea ramani rais namna ya kupita. Hivi sio mhusika mkuu kweli huyu? Mpaka hapo msikilizaji, tutajua katika sehemu inayofuata yeye na Christopher tunaongea kitu gani. Je, wanaongea ikiwa ni timu mbili tofauti au ni timu moja ni mtu na mkuu wake? Tuishie hapo katika sehemu msikilizaji ya 4, tupo pamoja katika sehemu ya 5. Ndani ya SMX hapo inapatikana tayari. WhatsApp 0677062012. Kama unatumia iPhone njoo hapo. Tukupe maelekezo ya kupata simulizi mpaka mwisho kabisa. Tukutane katika sehemu ya 5 msimu wa 3 kujua nini kiliendelea. Bye bye.